Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa Roho yako Mtakatifu uliyemtuma kama mwalimu kutufundisha jioni ya leo.
Lord, I thank you once again for your Holy Spirit that you have sent as a teacher to teach us this very evening.
E Mungu, ongea nasi tulioko hapa na wale wanaonifuatilia mtandaoni, zungumza nao.
Oh God, speak to us who are here and those that are following on media. Speak to them.
Wanaoniangalia kwa njia ya YouTube, wanaangalia kusikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya TV.
And those that are following us through YouTube, those that are listening through radio, through TV.
Baba, ongea nao, kayaponye maisha yao kupitia neno lako.
Lord, speak to them and heal their lives through this word of yours.
Umesema ulituma neno lako lipate kutuokoa na kutuponya.
You said you sent your word so you may heal and save us and to heal us.
Baba, tuko tayari, tufungue, tutakase kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Father, we are ready. Heal or deliver us. Cleanse us by your word. In the name of Jesus. Amen.
Jumbe wetu
Our today's doctrine
unasema hali ya mwisho kuwa mbaya kuliko ya kwanza.
says the latter situation to be worse than the first.
Hali ya mwisho kuwa mbaya kuliko ya kwanza.
The latter situation to be the worst than the first.
Ya kwanza au ya mwanzo. Sikilize vizuri sana.
Listen carefully.
Utaona niangalie.
Even you who are watching, watch to the very end.
Fuatilia mpaka mwisho wa somo hili. Takusaidia sana mbele ya safari ya maisha yako.
It will help you very much in your journey of life.
Kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Everything has its beginning and its end.
Kila kitu ambacho nakiona
Everything that you see
chenye uhai na kisichokuwa na uhai
that has life in it and that has no life in it
kina mwanzo na mwisho.
has its beginning and its end.
Kina mwanzo na mwisho.
Has its beginning and end.
Matatizo yana mwanzo, lakini pia yana mwisho.
Problems have its beginning, so well has an end.
Dunia hii tunayoiona hii
This world that we're seeing
ina mwanzo na itakuwa na mwisho.
has its beginning and it shall come to an end.
Hakuna kitu kisichokuwa na mwanzo.
There is not a thing that has no beginning.
Kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Everything has a beginning and an end.
Kina mwanzo na mwisho.
Has a beginning and an end.
Matatizo ambayo leo tunayo wanadamu
The problems that are today we are facing as human beings had its beginning.
yaliwahi kuwa na mwanzo. Hayajaibuka tu pasipo mwanzo.
They did not just erupted without a beginning.
Hayajatokea tu pasipo mwanzo.
They did not just erupted without a beginning.
Yana mwanzo na yana mwisho.
They have a beginning and they have an end.
Ndio maana ni muhimu sana
And that is why it is very important
kuwa makini kushughulika na mwanzo wa kitu.
to be careful to deal with the beginning of the thing.
Mwanzo wa kitu.
A beginning of a thing.
Kwa sababu mwisho wa jambo,
Because the end of a matter,
hilo jambo unaweza usilishinde likiwa mwisho.
that matter, you may not be able to overcome it when it's at its end.
Unaweza usilishinde likiwa mwisho.
You may not be able to overcome it at its end.
Na watu wengi ambao wanaishi leo kwenye dunia hii, ambao tunaona wengine
And many people that are living today in this world that we are seeing,
wanafurahia maisha, wana amani,
enjoying life, having material possession, there are people who have learned to deal with things from the very beginning.
ni watu ambao wamejifunza kushughulika na mambo yakiwa mwanzo, kwenye mwanzo wake.
From the very beginning.
Lakini wengi ambao leo tunahangaika na matatizo haya kuyaondoa ni wale ambao
But many people today that are troubled with these problems,
tuliapa mambo muda,
it is because we gave these problems time.
hatukuwa wepesi kushughulika nao mwanzoni.
We were not soft. We were not soft to deal with them.
Kuta leo ni mtu anaumwa, ugonjwa mpaka umefika mahali umemlemea.
You might find a person sick today.
Kuta leo mtu analia
The illness has come to a point
kwamba ugomvi umekuwa ni mkubwa.
where it's much worse.
Huo ugomvi haukuanza hivyo,
A conflict is much worse.
umekuwa mkubwa kwa sababu mtu aliuacha wakati unaanza.
It has come to a worse stage because the person ignored it at its end.
Amen.
Amen.
Tutaona Mithali pale sura ya 17 mstari ule wa 14.
Ignored it at its beginning. We might
Mwanzo Mithali 17 na ule mstari wa ngapi? Wa 14. Kimbia hapo mara moja hapo.
Proverbs chapter 17 verses 4. Verses 14.
Mithali, kitabu kile cha Mithali. Nisikilize wewe ambao unaniangalia, nifuatilie.
Proverbs
17 14.
chapter 17 verses 14.
Inasemaje?
Mithali sura ya 17 mstari wa 14. Nao unasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji.
Mwanzo wa ugomvi.
Wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji. Basi acheni ugomvi kabla haujafurika.
Naona hapo, acheni nini? Ugomvi kabla hujafanyaje?
Ugomvi haujafurika.
Hujafurika. Kufurika maana yake kujaa. Kujaa. Kwamba ugomvi unapoanza unaanza kama maji yanayotona, yanayofanyaje? Yanayofanyaje? Biblia inasema kama yanatona tona, si ndio? Kutona tona kwa maji. Ugomvi. Hakuna ugomvi unaolipuka tu umeshakuwa mkubwa. Unaanza kidogo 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 kidogo. Unaanza katika mwanzo wake, unaanza kama watu wanacheka, kama watu wanana, lakini kadri ukiachwa unashangaa kunakuwa ni mlipuko wa ugomvi mpaka wanaingizwa na watu wengine wasiohusika. Naona? Anasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutona penye maji, ni kama kutoboa penye maji.
I say, the beginning of conflict, it is like water that flows from a narrow place.
Ukitoboa hivi ni kama maji hayatatoka.
It is as though water shall not flow out, but afterwards there shall be an eruption.
Lakini baada ya hapo utashangaa mlipuko unaotokea. Utashangaa mlipuko unaotoka.
You will wonder the eruption of its flow.
Ndivyo ilivyo katika kila kitu.
That is how it is in everything.
Kila kitu.
In everything.
Mtu anapoanza kufilisika, haanzi moja kwa moja umekishakuwa anafilisika moja kwa moja.
When a person begins
Mtu anapoanza kuumwa,
to undergo loss or to begin to be sick,
haanzi moja kwa moja shakuwa ugonjwa mkubwa, lakini unaanza taratibu, unaanza taratibu.
it does not start from nowhere. It begins slowly and slowly.
Anapozidi kuacha ule ugonjwa, utampelekea matatizo makubwa zaidi.
The more he ignores that sickness or illness, it becomes even worse.
Matatizo makubwa zaidi.
It becomes even worse.
Ndio maana anasema ni afadhali mwanzoni tu mwa kitu, kabla kijafurika, kishughulikie.
That is why I'm saying it is better to deal with a matter or something from the beginning.
Kishughulikie. Naanza kumuona kama ni mtoto wako, mara anabadilika kitabia, anaanza kubadilika, anaanza kubadilika, usitoe muda.
If it's your child, when you see him changing in his or her behavior, do not ignore.
Usisubiri tamsaidia baadaye. Shughulika hapa hapo unapoanza kugundua vitu.
We ought to deal with that problem the very moment you have discovered the problem.
Mara anakuja, mara anabadilika badilika, unaacha. Nakwambia utakuja kutumia gharama kubwa sana kuja kumsaidia huyo mtoto.
It will be much more expensive to save
Naanza kuona kama ni mme, mara anabadilika, alikuwa anawahi mapema, mara anakuja amechelewa nusu saa, anachelewa lisaa, mara anachelewa, na hustuki.
at the end of the problem.
Hustuki. Utashangaa, utakuja kugundua alishahamia huko, alishahamisha mabegi yote kashahamishia huko. Unashangaa unaanza kuona mara bosi siku hiyo alikuwa kila alipokuwa akifika anakuchangamkia, mara siku anaingia ofisini, mara anakununia. Usichukulie kawaida. Kuna kitu kimeanza mwanzo wake. Kuna hali ya kuchukiwa imeanza. Amen. Mara unaanza kusikia, mara unajisikia tu mara uchovu, husikii, kumbe tayari ndani ya uchovu ule kuna ugonjwa umeanza. Kuna magonjwa yanaanzaga kama hivyo, tena unaanza kusikia kama uchovu, uchovu, uchovu tu. Unajisikia kama vile yani umechoka choka, kumbe kuna ugonjwa mbaya sana uko ndani huko unajipika. Unajipika pasipo kujua. Ndio maana kitabu hiki cha Mithali inasema ni mapema kufanyaje?
And that is why this book of Proverbs, it says,
Kuacha ugomvi, kuacha mapema kabisa, kushughulikia mapema kabla hujafurika.
it is better to deal with the conflict at the very beginning before it erupts to be worse.
Naanza kuona unaanza kupata hasara. Hasara unapata leo, au wanasema labda ni hali ya hewa tu.
The more you see or find yourself to engage in loss,
Labda ni hali ya hewa, kumbe kuna kitu kimeanza. Sema leo kwa jina la Yesu.
that is something that has begun.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus,
Chochote ambacho kimeanza kilicho kibaya na kikomesha.
whatever that has begun, that is bad, I
Sema na kikomesha kwa damu ya Yesu. Shangaa watu walianza. Hata leo mtu anaonekana ni mlevi, mtu malaya, hakuanza hivi hivyo. Hakuanza hivi. Alianza siku ya mwanzo wake alikunywa chupa moja. Mara ikaendelea hivyo. Ikaendelea hivyo. Kadri anavyozidi kuachwa, kusaidiwa kwamba asinywe pombe, aache pombe.
Mwisho wa siku ataanza kutembea mpaka anavua na nguo. Nini? Kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Everything has a beginning and an end. In the beginning.
Kwa hiyo mwanzo mwa jambo lolote ni baya ni zuri,
Be it something good or bad, a beginning of a matter, the beginning of a thing, it is normally ignored by most people.
watu wengi wanadharau, watu wao wanapuuza. Bwana, watu wanaojua kwamba matatizo yanatakiwa kuwaiwa mapema, kushughulikiwa mapema, wao hawayacheleweshi mambo, hawayapuuzi mambo.
And that is why people who know that problems ought to be dealt with quickly, earlier, they never delay, they never ignore.
Shangaa utaitwa tu. Jana ulipoingia kuna kitu ulionyesha dalili ambayo sio nzuri. Kama ni watu wa kiroho wanaanza kuingiza kwenye maombi. Kama ni watu wa namna fulani wanaanza kushangaa, wanamuita mtu anamwambia hapana, ilivyoonekana jana hauko hivyo siku zote. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema nakataa mambo kufurika ndani ya maisha, mambo mabaya kufurika nakataa.
Say I refuse things to erupt in my life. Bad things to erupt in my life.
Naona hapa sasa hapa. Hasira
Anger
inaanza taratibu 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 taratibu, tunashangaa mtu anaanza na hasira hasira, kadiri akiacha anaweza akafanya, unashangaa anajishia kuua.
begins slowly and slowly.
Ndio maana watu akimuona mtu anayemjua anaanza kupandisha hasira kidogo, naona anaondoka kwenye hilo eneo, maana anajua huyo mwisho wake huyu jambo litakuwa baya zaidi kuliko mwanzo. Jambo litakuwa baya zaidi kuliko mwanzo, inabidi atoke. Inabidi atoke. Hasira, hasara, tabia.
Anger
Tabia.
causes loss. Habits.
Kila mtu ambao leo watu wanamshangaa, tabia ambayo imegeuka kuwa mbaya zaidi.
Everyone today that people are amazed at, who are wondered at, of their habits, it did not begin as it is seen today.
Haikuanza hivyo. Haikuanza hivyo. Amen.
Amen.
Haikuanza hivyo. Tabia katika mwanzo wake inaanza tu, mtu anaweza akasema tu huenda tu labda leo amekosea.
Every habit at its early stage normally appears casually, but at its end, it gets worse.
Kumbe tabia ndio inazidi kwenda hivyo. Mwisho wake itakuja kuwa mbaya zaidi. Inageuka ile tabia sasa, mwisho inakuwa mbaya zaidi. Ugonjwa mwisho unakuwa mbaya zaidi. Hali ile ya ugomvi au na mambo mengine yote, mwisho unashangaa inageuka kuwa mbaya zaidi. Hakuna hata wa kuweza tena kuituliza. Hakuna tena mtu wa kuweza kuifanya ikae vizuri. Hata kama itafanywa iwe nzuri, hiyo tabia itatumika gharama kubwa kuliko ambavyo ingeshughulikiwa mwanzoni. Mwanzoni. Amen.
Amen.
Mwanzoni, sema jirani yako mwanzoni.
Tell your neighbor the beginning.
Kwa ni vizuri sana kujifunza kushughulika na kushughulikia matatizo kwenye mwanzo wake, pale tu yanapoanza.
Good to learn to deal with problems at its beginning, the very moment they start. Don't wait, because the end,
Usisubiri, kwa sababu mwisho yanaweza, mwisho unaweza kuwa mbaya kuliko mwanzo.
at the end, it might be much worse than the beginning.
Umeona kaupele mahali kanaanza. Kumbuka mtu ambaye leo analia kansa, ilianza kama upele. Katika mwanzo wa kansa hiyo ilianza kama upele. Kupooza kunaanza kama ganzi tu. Sikia tu mtu kama ganzi kwenye vidore, tunapoiacha kumbe inakwenda mtu kupooza kabisa na ashindwe kukaa, ashindwe kutembea, ashindwe kushika chochote. Lakini ilianza tu kama ganzi. Mtu anachukulia kawaida, mtu anapuuza. Mwisho wa siku hali inakuwa mbaya zaidi. Amen.
Amen.
Hali inakuwa mbaya zaidi. Mbaya zaidi. Na hali ya mambo yote,
The situation of any
hali zingine mwisho kuwa mbaya kuliko mwanzo ni kwa sababu watu wengine hawawezi kuzishughulikia mwanzoni, wanapuuza.
other situations at the end normally appear to be worse than the beginning is because people never deal with their problems at the beginning. They ignore them.
Yule mtu kama angemsaidia mwanzoni tu ameanza kuonyesha dalili fulani, wangemsaidia Lakini kwa sababu wamepuuza, wamechukua,
If they were helped at the very beginning, They would have been helped, but because they their problem, at the end of the day, that person shall never be able to be helped again.
wanapuuza tu, wanaacha hivyo. Mwisho wa siku ile mtu hatakuja kushikika tena, hatakuja kusaidika tena. Sema Mungu nisaidie, nisiwe mtu wa kupuuza mambo yanapoanza.
Say, God help me, that I may not be an ignorant person when things begin to start.
Sema Mungu nisaidie.
God help me.
Angalia kitabu kile cha Mathayo.
Let us look from the book of Matthew.
Mathayo 12:45.
Matthew chapter 12 verses 45.
Angalia hapo Mathayo 12:45.
Mathayo sura 12 mstari wa 45. Nao unasema, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye.
Naye huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye.
Saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Kuliko yeye mwenyewe. Nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya.
Na mtu yule hali yake ya wapi? Ya mwanzo.
Ya mwisho.
Hali ya mwanzo ni hali ya mwisho inakuwa nzuri, kuwa mbaya kuliko mwanzo wake.
Ya mwisho huwa mbaya kuliko ya mwanzo. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Naona anasema hali ya yule mtu kisha hubadilika kuwa mbaya kuliko mwanzo. Ukichaa mtu anaanza kutukana, anaanza kuongea ongea maneno. Hey, leo yani huyu mtu leo ameongea maneno, yanakuwa hatatulii. Kumbe tayari ameanza kuwa kichaa. Mwisho unashangaa yule mtu kabisa anahama na nyumbani, anaanza kula majalalani. Hali yake imekuwa nini? Mbaya. Lakini haikuwa mbaya toka mwanzo. Ubaya wake umekuwa mwisho. Hali yake huyo mtu inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Mwanzo watu wana tabia kupuuza.
Normally people ignore the beginning.
Kianza kusikia tu kichwa kinauma, usipuuze hiyo hali ya kichwa kuuma.
When you begin to feel a headache, do not ignore.
Kama ni kwenda hospitalini, nenda.
If it is a matter of going to the hospital, you ought to go.
Kama ni maombi, piga maombi.
If it is a matter of prayers, you ought to make prayers.
Amen. Piga maombi.
You ought to make prayers.
Kwa sababu mambo yanabadilika mwisho.
Because things normally change at the end.
Hali mbaya nyingine inakuja kuwa mwisho.
Bad situations normally change.
Mwanzoni hali mbaya inaweza isionekane, lakini mwisho hali mbaya inaweza ikaibuka.
It might not show itself at the beginning, but at the end, it will be worse.
Biblia inasema kabisa hali ya yule mwisho huwa mbaya kuliko mwanzoni.
The word of God says, situation of that person, the latter situation of that person is worse than the beginning.
Kuliko mwanzoni. Na akawa anashangaa siku ya hauzi.
You might find yourself that day not selling.
Kumbe tayari kuna kitu kimeshaingia kwenye biashara. Kuna kitu kimeshapandwa kwenye biashara.
This is
Unashangaa mara ghafla ujisikii kukaa na mume wako, ujisikii kukaa na mke wako, ujisikii tu kukaa na wazazi wako, unajisikia tu kukimbia.
a sign that already there's something that has entered into business. You might find feeling to stay with your wife or your husband.
Kila ukiwaona wazazi unaanza kupandwa na hofu. Kumbe kuna kitu kimeshaingia ndani kinachotaka kubadilisha hali iwe mbaya zaidi.
Whenever you see your parents, you are engaged in fear. There is something that wants to change things to become worse.
Sema amen.
Say amen.
Mbaya zaidi. Hali kuwa mbaya zaidi.
The situation to become worse.
Na iacha, anza kusikia tumbo, kumbe tayari ndani ya tumbo kuna dalili za uvimbe zimeanza, zimetanguliza dalili maumivu. Watu wengi hata hospitalini tunaendaga tumechelewa. Tumechelewa. Kila siku nawafundishaga kuna mambo ya hospitalini, kuna mambo ya kiroho. Acha kudanganywa wewe. Unafikiri kila kitu cha kuomba. Kuna mambo mengine yanahitaji msaada wa kibinadamu. Wa kibinadamu yupi? Yesu alisema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana wapi? Kwa Mungu. Maana yake kuna mambo mengine yanahitaji tu wanadamu wenzako wakusaidie, lakini kuna mengine yanahitaji imani. Tunapoongea imani, maana yake namuhitaji Mungu. Sasa ya Mungu watu wanayapeleka kwa wanadamu, na ya wanadamu wanayapeleka kwa Mungu. Mwisho wa siku yule mtu anabaki amechanganyikiwa hapo. Ndio maana ni vizuri kuwa mtu wa kiroho,
It is
kuyafanyaje? Kuyapambanua mambo,
good to be a spiritual person.
kuyatazama mambo kwamba hili ni la kiroho, hili la kibinadamu.
To look at things carefully, that this is a spiritual matter. And this is a physical matter.
Sisemi uende kwa waganga.
I do not say that you go to the witchcrafts.
Unapoenda kwa waganga umeenda kiroho. Kwa waganga wako upande wa shetani. Shetani ni roho, yuko kiroho. Amen.
Amen.
Kama hii nahitaji nimuone mtaalamu wa mambo ya uchumi anisaidie. Tuko pamoja mpaka hapo? Hii inamhitaji ni mifugo hii. Nahitaji nimuone mtaalamu wa mambo ya mifugo anisaidie ushauri. Huenda nimewalisha vyakula visivyotakiwa, anakupa ushauri wa kibinadamu. Sema amen.
Say amen.
Sema amina tena.
Say amen once again.
Hali kuwa mbaya zaidi.
The situation to be worse.
Sasa hii hali kuwa mbaya, je, inatokea tu, inajikuta tu imetokea?
Now this situation of things to become worse has its sources.
Hapana, kuna vyanzo vyake. Viko vyanzo. Vyanzo vya hali ya mwisho kuwa mbaya kuliko ya kwanza.
The sources of things becoming worse than the beginning.
Tuangalie vyanzo vya hali ya mwisho kuwa mbaya kuliko ya kwanza.
Than at the beginning. Sources of things becoming worse than at the beginning.
Vyanzo, viko vyanzo. Hali ya mtu ya mwisho kuwa mbaya haibuki tu, haitokei tu. Kuna vyanzo, viko vyanzo.
The situation of a person to become worse just does not arise.
Sema vyanzo.
There are sources.
Sema Roho Mtakatifu nisaidie kuvijua vyanzo.
Say, oh, Holy Spirit, help me to know the sources.
Viko vyanzo. Namba moja.
Number one,
Vyanzo, katika vyanzo hivyo namba moja ni pepo kuwa ndani ya maisha ya mtu.
the causes or sources is for demonic possession.
Na huyo pepo ameachwa tu bila kushughulikiwa.
And this demon has been left without being dealt with.
Hali ya mtu inakuwa mbaya mwisho ni pale pepo anapoingia ndani ya mtu,
A person situation becomes worse when a demon enters a person and that demon is not being dealt with, it's just being left.
alafu na pepo yule hashughulikiwi, kaachwa tu. Kuna watu wengi leo hali zao za mwisho zimegeuka kuwa mbaya kwa sababu kuna pepo
There are many people today, their life situations have become worse because there is a demon
aliingia ndani na yule pepo akaachwa,
that entered them, him or her, and that demon was left undealt with,
akaachwa kushughulikiwa.
was left without being dealt with.
Na mapepo kama mapepo yanapoingia ndani ya mtu yana kazi moja tu, kufanya hali ya mtu yule iwe mbaya.
And these demons, once they enter a person, they have one work: to make the situation of that person to become worse.
Ndio nashangaa hali ya mtu inakuwa mbaya kwa sababu kuna pepo ameingia.
And that is why you may wonder the situation of a person becomes worse because there's a demon that has entered him.
Mtu ni kweli amejua kuna pepo, kuna hali fulani imetokea, lakini hawezi, hamshughulikii yule pepo, amemwacha yule pepo.
Yes, there's a situation has faced the person, but that person does not deal with that demon that has possessed in that person.
Yule pepo anapozidi kukaa ndani yake, anaifanya hali ya yule mtu kiafya, kimahusiano, kivyovyote inakuwa mbaya mwishoni.
So the more that demon enters and stays in this person, begins to make more destruction in relationships and even in economy.
Kwa ndio maana lazima uwe mtu wa kiroho kugundua kwamba hapana, nilivyokuwa jana, nilivyo na sasa, hapana, kuna kitu kimeingia ndani.
And that is why you ought to be a spiritual person to discover and discern times, discern situations.
Kwa sababu pepo akishaingia ndani, lazima kuna dalili huwa zinaonyesha, kuna dalili huwa zinaonekana, kuna dalili huwa zinatokea.
Because when a demon enters a person, there are signs, there are symptoms that reveal.
Unashangaa tu una amani, huna furaha, unashangaa tu ghafla unakasirikia mtu hata hajakukosea, unajisikia tu hali fulani.
You might find yourself not having peace, not having joy, angered, or angered at a person even without being troubled.
Ujue tayari kuna pepo ameingia, kwa sababu pepo akiingia mahali ishara lazima zitokee.
You ought to know that there is a demon that has entered. When a demon has entered a place or in a person, there must be symptoms that manifests.
Na ukishaona hizo dalili, basi
And once you sight these symptoms,
lazima sasa mshughulikie huyo pepo.
you must deal with this demon.
Huyo pepo ukimwacha ataigeuza hali yako ya mwanzo iwe mbaya zaidi.
This demon, when you leave him, he will change your situation from bad to worse.
Unashangaa uko juu kuumwa, ulikuwa hujui kupata hasara, ulikuwa hujawahi kuona hasara, hujawahi kuona unakasirika, hujawahi kuona unafanya ugomvi mpaka watu wanakushangaa.
You might find you never knew no illness, you never knew no loss, you never knew no life without peace or without loss.
Lakini unashangaa siku hiyo unafanya tukio mpaka watu wanashangaa, ni fulani, ni fulani, ni yeye.
But you find these situations become so in your life.
Lakini kuna pepo ameingia na wala hajamshughulikia, wala hajataka kumtoa pepo.
A demon.
Namba mbili
Number two,
ni kiwango cha ukatili wa hayo mapepo. Hali ya mtu ya mwisho kuwa mbaya kuliko ya mwanzo ni kile kiwango cha ukatili ya yale mapepo.
the situation of a person to be worse than the beginning. It is the amount.
Ndugu zangu, mapepo yanatofautiana. Kuna mapepo mengine ni makatili isivyo kawaida, hayana huruma hata kidogo, yapo tu yenyewe kusababisha Kila kitu cha mtu kiharibike, kila kitu cha mtu kiwe kibaya. Ndio maana unashangaa mtu hali yake ya mwanzo alianza kama anaumwa, lakini kwa sasa hajashughulikia yale mapepo ya kiwango chake yale mapepo, kwa sababu yana tabia ya liliingia moja unashangaa linakuja lingine, linakuja lingine, linakuja lingine, kwa sababu tayari anazidi kuwepo na yanakuja mengine ni makatili isivyo kawaida.
And that is why you may wonder when a person, his situation, it began as though he was sick, but because he has not dealt with his problem, and demons have a problem as a tendency of attracting one another. So the more they abide, the more they become many, the more they become much more stronger.
Unashangaa hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko mwanzo.
And you might find that the situation of that person becomes much more worse than the beginning.
Kwa sababu gani? Kiwango cha yale mapepo.
Why?
Mapepo yanatofautiana viwango vyake vya ukatili.
Because there are many demons possessing that person.
Ndio unakuta kuna watu wengine wanaamini kwamba eti kuna mapepo mazuri na mabaya. Mapepo ni mapepo tu, hakuna pepo zuri eti kuna majini mazuri eti kuna majini mengine mabaya.
There is no such a demon as a good demon.
Hakuna jini zuri, hakuna jini baya, ila yanachofanya yanakupumbaza.
All demons are bad, evil. The one thing they do is to make you ignorant.
Unaona madaktari wakitaka kumfanyia mtu operation, wanajua kabisa watamkata, damu itamwagika, maumivu atayapata, wanampiga sindano ya ganzi, atakatwa, atapasuliwa pasuliwa. Baada ya pale wanafanya wanachotaka kufanya. Baadaye ile ganzi ikija kuisha, anaanza kusikia maumivu, wanampa na dawa za kupunguza punguza tena ya maumivu. Panya wamepewa hekima na Mungu aliyewaumba. Wakimng'ata mtu pa, wanampuliza, unasikia kama vile kaupepo kanapita pale, unaondolewa maumivu yale. Unashangaa tena unasinzia tena. Kuja kuamka asubuhi vidole vimetobolewa tobolewa. Ndivyo yalivyo mapepo mengine. Maana yakianza tu na ukatili wake, mtu atastuka, anakimbilia kwenye maombi. Yanaanza tu taratibu taratibu, yanakaa naye, yanazunguka naye, yanaendelea kufanya, yanafanya makao, yanaanza kujenga makao. Maana najua yakifanya ukatili mwanzoni atastuka. Mwisho wa siku yule mtu utashangaa kwa sababu ya ule ukatili wa ile mapepo, hali yake inakuwa mbaya mwisho. Unashangaa alianza wakati anaanza kuumwa hiyo wiki, siku ya kwanza hakusikia, alikuwa anaenda paka hata kazini. Kati ameanza ile kuleta kuibua mafarakano ndani ya familia, ni kama walikuwa wanacheka siku hiyo wanalala, na siku ya kesho wanalala. Mwezi utashangaa ni nini kimetokea. Ni kwa sababu ya ule ukatili wake. Yalikuwa amepanga, tutaonyesha ukatili mwisho, tutaonyesha ukatili mwisho, sio mwanzoni. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Namba 3
Number 3,
ni ongezeko
it is the increase
na lengo la hayo mapepo.
and the goal of this.
Namba 3 ni ongezeko la hayo mapepo, kwamba mapepo sasa yameongezeka idadi.
It is the increase of these demons. Now these demons have increased in amount, in number.
Yule mtu yaliingia, labda yalianza na mapepo mawili,
For instance, they entered the person when they were just 2.
Mapepo mawili yamekuja sasa mengine 7.
Now they come more, 7.
Si yalianza mawili, yamekuja sasa mengine 7.
They began 2, then they come more and more, 7, and then they come again, 5,
Na akicheza nakuja tena mengine 5, yanakuwa 10 na ile ilikuwa mawili, yamekuja 7, 9, yamekuja 5, 14, mpaka mtu mmoja anakuta ana mapepo 6,000,
until a person finds himself having 6,000 demons, 30, 20 demons.
ana mapepo 20, ana mapepo 30. Kiwango cha mapepo haya, wingi wake, lazima yule mtu hali yake tu iwe mbaya mwisho.
Now this amount of demons, this increase of the demonic possession in a person makes a person's situation worse.
Lakini pia na lengo. Haya mapepo haya lengo lake ni nini?
But also, what is the aim, the goal of these demons?
Lengo lake mengine ni yale ya mwanzo alikuja tu yataka ya mstue tu. Ya mstue tu. Lakini sasa yamekuja sasa yana lengo mengine ya kuua, kuharibu kabisa kitu hicho kiharibike kabisa, kukifanya kitu kiwe kibaya kabisa. Lengo. Ndio maana kila mtu anaweza akawa na mapepo, lakini kila pepo lina lengo lake nini?
Aim. That is why everyone might have a person.
Yana lengo.
But what is the aim, the goal of that demon?
Yamekaa kwa huyo mtu lengo. Ngine anamfanya tu asiwe anapata hela, kipata hela zinaisha, sio kumuua.
This, they have possessed that person. Other demons just make a person not have enough money.
Mengine yanataka yamfanye asije akazaa, asije kabisa akakaa na mume wakaelewana.
The more money he earns, the more problems arises to eat away the money. Other demons make relationships not become unstable.
Lengo lao ndio hilo, na wanalisimamia kwa mzigo.
Kwa maana yake mwisho huyu mtu hali yake itageuka tu kuwa mbaya.
So this means that the latter situation of this person must turn out to be worse than the beginning.
Iwe anapende wapende, itageuka tu kuwa mbaya. Unaona hapo lengo. Lakini hapa hapa kwenye namba 3 tunapoangalia ongezeko na lengo la haya mapepo.
But also in number in the increase of this demonic possession,
Yalikuja mapepo tu kwa lengo la kumtesa, si ndio?
but once they come to
Yalikuja kumtesa tu, hayakuja kwa lengo lingine, kumtesa tu.
just to torture a person, the demons that only torture a person.
Kuna mapepo tena yanamtesa tu mtu, hayana mpango wa kumuua. Ndio unashangaa kama ni mtu anaumwa, anaumwa kweli.
That's when you find a person even sick and severely sick.
Pengine yanakuja tu kwa lengo tu kuivuruga hiyo ndoa isiwe na amani kila siku tu, lakini sio kuivunja.
Others come to ruin relationships in the marriage.
Yenyewe hajaja na lengo la kuivunja.
They do not come to break a marriage, but they only trouble that marriage.
Ndio unashangaa watu hawaachani. Kila siku wanapigana mangumi lakini hawaachani. Kila mmoja tu akitaka wadhe atoke, unashangaa hawezi toka, kwa sababu hayajaja mapepo kuvunja ndoa, yamekuja tu kuwafanya kila siku wawe na maumivu, wanapeana maumivu wao wenyewe. Huyu ni mtoto, ni mtukutu, anafanya mambo ya ajabu, lakini hata shuleni hafeli, lakini mambo ya ajabu anafanya mtoto huyu. Hayajaja yenyewe kufanya hiyo hali, yanataka tu yamfanye mwisho hali iwe mbaya yule mtoto. Nakuta ni msomi, lakini hali inavyozidi kwenda inazidi kuwa mbaya. Lengo, mapepo huwa yanatembea na lengo,
The aim, the goal. Demons will normally walk with aims, goals.
malengo yapo tu, yanataka kumtesa tu, kumuonea tu, kumfanya tu ile mtu siku ya asiye na maisha ya kucheka, ya kufurahi.
Others come only to torture a person.
Ndio tuna watu wengi, hata umfanyie kitu gani hawezi cheka. Sio kana kwamba amejiweka hivyo, yaani tu maroho yanamfanya tu, yani anashangaa tu ghafla tu anajisikia tofauti. Sema Yesu.
Say Jesus.
Sema Yesu, nisaidie.
Say Jesus, help me.
Angalia mstari wa ngapi huo tulisoma hapo, 45 hapo. Angalia 45 hapo.
Mathayo sura 12 mstari wa 45.
Ehe.
Mara huenda akachukua pamoja naye pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine ngapi? Saba. Unaona hapo walio wabaya. Yale mapepo mabaya kabisa. Yaani anaenda anachukua wengine wabaya zaidi anakuja nao. Kama hawa watu wa kwanza walikuwa wamemfanya anaishi maisha magumu, maisha mateso usiku na mchana. Haya akija wengine saba tena makatili yanatajwa maovu kuliko wale wengine wale. Hali ya yule mtu lazima iwe mbaya. Kumbuka tunaongelea elimu alikuwa anaitoa ni Yesu. Hapa aliyekuwa anaongea ni Yesu. Yesu alikuwa anajua elimu za mapepo, alikuwa anajua mapepo yakoje, tabia za mapepo alikuwa anajua Yesu. Yesu alikuwa ni mwalimu. Maisha yake yote ya utumishi alishughulika sana mapepo. Yaliwatesa sana, yalikuwa anawatesa sana wanadamu. Na bahati mbaya anamjua sana shetani, alikuwa anamjua sana. Na wale wote aliowasi nao alikuwa anawajua sana. Lengo lao na kazi zao. Kwa hiyo unaona hapa anasema sasa, kwa pepo huenda anachukua wengine saba anakuja nao. Hali ya huyu mtu lazima tu iwe mbaya. Iwe mbaya. Alikuwa anatokea, anatembea, anaonekana hata barabarani, huyu anafanya kazi zake, lakini ghafla tu mtu hajisikii kufanya kazi. Tuna watu wengi kuta mtu hajisikii kufanya kazi. Mtu tu yupo hawezi kujishughulisha hata na maisha yake. Kwa sababu gani? Mapepo yamemuingia yaliyo hatari zaidi. Mapepo ambayo ni hatari zaidi yamemuingia. Mtu hajali chochote. Hajali kuhusu maisha yake, hajali kuhusu maisha ya wengine. Mapepo yanaweza kufanya kitu kama hicho. Kile mapepo yana tabia moja, yakizidiwa huwa yanakimbia. Mapepo. Unaona, tunaona hii kitabu hiki mstari huu. Mapepo yakishazidiwa huwa yanakimbia. Yanaona hapa sasa tutaisha, hapa tutaumia zaidi. Kumbuka mapepo hayafi. Mapepo ni roho ambazo hazifi.
Ndio maana yameandaliwa jehanamu ya moto. Siku moja yatatupwa yote jehanamu ya moto, yateseke milele. Mapepo hayafi. Mapepo ya aina yote unayojua yanaitwa mapepo, maroho huwa hayafi. Kama mwanadamu ambavyo hawezi kufa katika roho, hawezi kufa roho yake, ndivyo hata mapepo huwa hayafi. Mapepo ni roho ambayo yanapaswa tu kuadhibiwa, kushughulikiwa, kutolewa mahali ambapo yameingia, alafu yanakimbilia mahali. Yakiona yamezidiwa tu, yanatimua, yanakimbia. Maana siku zote Yesu alikuwa anayatoa mapepo, yanakimbia kwenda mahali. Mpaka hata leo tunatoa mapepo. Hatuui mapepo ila tunayatoa mapepo. Amen. Kwa hiyo yakiona tu yamezidiwa yale mapepo yaliyokaa kwa mwanamke fulani, mwanamume fulani, kijana fulani, mtoto fulani, kwenye nyumba fulani, yakiona yamezidiwa, yanachofanya yanakimbia, yanaondoka. Amen. Yanaondoka. Lakini kumbuka, yanakimbia lakini yana nia hii, tutarudi. Yanakimbia lakini yana nia ya kurudi. Hayakimbii moja kwa moja kwamba sasa hapa tumeshindwa milele. Yanakimbia akiwa na nia ya kurudi, kwamba siku tutakuja tuangalie hali ya hapa ikoje, inaruhusu kuendelea kukaa sisi. Kwa hiyo mapepo yote ya aina yote, majini, mamisimu yaliyokaa mahali muda mrefu bila kubuguziwa, yakishabuguziwa yanakimbia. Lakini yanakimbia akiwa na nia kwamba yameshindwa jumla. Yanakimbia tu akijua kwamba tumezidiwa, yanakimbia. Lakini yana nia kwamba tutarudi. Mawazo yao ni kwamba tutarudi. Ndio maana unapoamua kushughulika na mapepo usiache. Kwa sababu shetani na mapepo yake yote huwa wana tabia ya kukata tamaa. Sisi wanadamu tuna hali hiyo ya kukata tamaa. Mapepo hayana tabia ya kukata tamaa, ila huwa yanashindwa. Yakizidiwa yanakimbia. Lakini akiwa na mawazo kwamba tutarudi, kwa sababu hawana tabia ya kushindwa. Kukata tamaa kwao ni mwiko. Kama wanasema watu panya, paka ana roho saba. Sasa yenyewe ana zaidi ya roho saba. Yapiga unavyoweza kuyapiga, lakini yatakimbia, yanakwenda yanatulia mahali, yanaangalia angalia hali ya kule, yanasema yanarudi. Na hayo naona hapa. Lakini yanakuwa na nia ya kwamba tutafanya, tutarudi mahali wanakuwa na nia ya kurudi mahali pao, pale ambapo wamekaa miaka 10, miaka 20, miaka 3, mwaka mmoja, miezi 6 au miaka tangu mtu amezaliwa. Kuna watu tangu amezaliwa kuna mapepo yaliingia tangu akiwa mtoto mdogo. Kuna mapepo yalimuingia. Kwa hiyo anaona hapa turudi tukaangalia angalie hali ikoje pale. Kwa hiyo akiona namna gani, kuna siku yanarudi, yanakuja. Kwa hiyo huyo pepo huyo au haya mapepo hayo ambaye alizidiwa mwanzo, huyu mtu aliyashughulikia na wanaomsaidia wakayashinda, yakabidi yakimbie. Sasa yanarudi. Yanarudi. Yakisharudi akaona namna gani, yanaenda kualika wengine. Mapepo yana tabia. Ndio maana unaona ufalme wa shetani tunashindwa kuumegua, kuusambaratisha, kwa sababu wao kwa wao vile vitengo vyao vile, ofisi yao ile moja ile, kwa sababu wamegawanyika na wao wamegawanyika. Wale ambao ni timu moja, mwingine labda wametumwa kwenda wanafanya kazi sehemu nyingine kule, wengine kule. Sasa huko wamezidiwa, wanaomba msaada kwa wenzao, wanaenda kuomba msaada kwa wenzao wale wenye nguvu zaidi, kwa sababu wameshamuona huyu ana nguvu, kashajiimarisha, na bado tunataka tuwe naye, na bado tunataka tuendelee kukaa naye, tuendelee kukaa, tuwe makao yetu bado yapo. Tufanyeje sasa? Wanaenda wanaalika wengine.
Amen. Wanaalika wengine. Wanaalika wengine. Ndio unashangaa wakishakuja sasa, na huyo mtu hakujua, hakuwa na elimu, hana mafundisho ya kwamba mapepo kwanza hayafi. Yo siku za leo hizi tunaambiwa mapepo eti tunaua mapepo. Mapepo hayafi. Roho hizi wazifi. Maroho yanaishi milele na milele. Kwa hiyo yakitoka tu mahali yanaenda, kwa sababu bado yanataka yaendelee kukaa pale, yanakusanya wengine. Unaona hapa Yesu anatuambia likishakuja sasa linasema twendeni ukatafute wengine saba. Linaenda linatafuta wengine saba wenye nguvu kuliko wale watu. Ndio unashangaa hali ya huyu mtu, ndio maana imekuwa mbaya zaidi, kwa sababu wamekuja makatili zaidi, wamekuja wenye nguvu, wenye mafunzo zaidi ya wale ambao walio hapo. Ndio maana ukiamua kuokoka, ukiamua kumtafuta Mungu, mtafute Mungu jumla. Ukiamua kuanza kuwa mtu wa maombi, kuwa maombi jumla. Ukiamua kumkemea pepo, mkemee siku zote. Jipange kabisa kwamba kila siku umeshaamua. Lakini leo upo, kesho namtisha tisha, hatisha hiyo. Ukiwatisha ndio wanajipanga zaidi na wanakasirika zaidi. Ndio maana tuna watu wengi maisha yao yameharibika kwa sababu hawajui elimu hii, hawana elimu hii. Mapepo, sema Yesu, nisaidie kuijua elimu hii.
Yesu, nisaidie kuijua elimu.
Nisaidie kuijua elimu hii, kuifahamu elimu hii.
Nisaidie kuijua elimu hii, kuifahamu elimu hii.
Sema amen.
Amen.
Tuangalie kitu kingine sasa. Kinachomfanya pepo arudi alipotoka ni nini? Kinachomfanya pepo arudi alipotoka ni nini? Ni kitu gani? Vumilie tu dakika chache na malizia. Kinachomfanya pepo huyu arudi tena alipokuwa ametoka ni nini? Ni kitu gani? Tumeona mapepo kumbe yanaweza akarudi alipotoka. Lakini kinachomfanya pepo huyo au pepo hawa warudi walipotoka, walipofukuzwa ni kitu gani? Ni muhimu kujua ndugu zangu. Wewe unayekwenda huko na huko kutafuta maombi, umeshaombewa sana, lakini kadri unavyozidi tu kukaa unashangaa hali ile ya mwanzo, tatizo lile la mwanzo linarudi tena. Ni kwa sababu gani? Wengi hatujafundishwa. Kumkemea pepo sio kana kwamba umemuua, umemfukuza, lakini anaenda kujipanga arudi. Kinachomfanya sasa arudi nini? Namba moja, pepo anarudi mahali alipokuwa amefukuzwa. Pepo aina yote, mapepo ya kichawi, mapepo ya mizimu, mapepo majini, majini ya baharini. Ndio unasikia mtu anasema, mimi bana nimepona, siku hizi sioti ndoto za mapenzi, mimi bana siku hizi hali imekuwa nzuri sana. Tunamshukuru Mungu, hali imekuwa nzuri, lakini ufahamu mapepo yanarudi. Lazima ujue kinachowafanya warudi ni nini. Kinachowafanya mapepo yarudi, namba moja, anapokosa mahali salama kwake, yani sehemu ambayo haitakuwa tulivu. Sasa amefukuzwa hapa, alikuwa amepata mahali patulivu, mahali pa amani kwake, mahali salama kwake. Sasa amefukuzwa pasipo hata kujipanga, amefukuzwa, kakimbizwa pasipo kujipanga, pasipo hiari yake. Haleluya! Anapoenda kule anatafuta tafuta. Sasa akishakoswa mahali pa usalama kwake, mahali ambapo patampa yeye utulivu, mahali ambapo patamfanya aendelee na maisha yake, aendelee na mikakati yake, akikosa anarudi, kwa sababu bado anajua kule tuliishi, tulienjoy, kule tuliishi salama sana, hatukuwa na kubuguziwa. Ijapokuwa dakika za mwishoni mwishoni huyu mtu amekuja kustuka na tubuguzi, turudi, maana huku maisha yetu hayako salama sana, turudi. Unashangaa pepo anaanza kupiga hatua kurudi, hata kama itachukua wiki, hata kama itachukua siku mbili, anarudi. Kinachomrudisha ni nini? Kule amekosa sehemu salama kwake. Mapepo yanapenda wakati mwingine Mahali salama. Yapendi wakati mwingine kubuguziwa. Ndio maana mtu huyu akishaokoka akianza kuja kwa Yesu, mapepo yanaanza kupata shida sana. Shida sana. He, he, he. Ndio maana wengi wameshikiliwa na mapepo kwa sababu yanajua wakianza kwenda tu kwenye maombi, sijui fire, sijui fire, wakishamkaribisha Yesu Kristo akaingia ndani. Kwanza hata wao hawapende kumuita kwamba Yesu Kristo, wanapenda kusema yule mtu wao yule. Yule mtu wao yule. Kwa ndio maana wanarudi kwa sababu huko wamekosa mahali salama. Kwa sababu na wao wanapenda kukaa mahali salama, mahali pa utulivu. Hawataki wakati mwingine buguza, kwa sababu hawawezi kukamilisha malengo yao. Ndio maana kama mtu ulikuwa na mapepo, hakikisha kabisa ya kwamba mahali hapo, kama umeamua kuanzisha zari juu ya hayo mapepo, usiache utulivu. Usiache. Ukishapaacha tu pakawa salama, wakirudi kule wamekosa, wakirudi pakakuta panaonyesha hali ya utulivu, nakwambia watarudi. Na wakisharudi wanaenda kuchukua wengine. Tumeona wengine wakali zaidi, ili kuja kulinda himaya yao, kulinda ngome yao, kwamba huyu tena, huyu mtu huyu asije akatusumbua kwenye himaya yetu. Ndio nashangaa mtu alikuwa anampenda Mungu, hawezi kumpenda tena Mungu, hawezi kuja tena kanisani, kwa sababu amewaruhusu wamerudi na wameweka sasa ngome. Sema Yesu, mwana wa Mungu, nisaidie kuijua elimu hii.
Yes. Mwana wa Mungu, nisaidie kuijua elimu hii.
Namba 2, kwa nini pepo hiyo alikuwa amefukuzwa, pepo hiyo alikuwa amekimbia, karudi? Kipi kinachomrudisha? Tumeona namba 1. Nasema namba 2 ni hivi, kinachomfanya pepo arudi tena alipokuwa amefukuzwa, alipokuwa amekimbia, anarudi ni pale anapokuja. Mara ya kwanza anapokuja, anakuja kukagua hali ya hapa ikoje, akakuta lile eneo liko salama, linaruhusu yeye kuendeleza tena maisha, lina hali ya utulivu. Anasema twende tukachukue mizigo yetu turudi kule tuliko sasa hivi, kule sio hali nzuri, turudi. Wanarudi, wanaendeleza maisha yao. Hali ya yule mtu huyo, nakwambia haitakuwa nzuri kama mwanzo. Hali yake huyu mtu huyo, hata kama alikuwa anachechemea mwanzoni, umaskini ulikuwa ni wa wastani, sasa umaskini utakuwa ni mbaya zaidi. Kama alikuwa anaumwa kwa wiki mara mbili, wakati wale wa kwanza wale waliofukuzwa wale wakirudi, yule mtu ndio nasikia kabisa ameumwa, amekuwa kichaa sasa hivi, yani sio kama ile zamani. Yani siku hizi kazidiwa kabisa yani. Kama alikuwa ni mtu anafanya ukorofi ukorofi kidogo, ndio unashangaa. Kama alikuwa ni malaya anachukua wanaume wawili watatu, wanawake wawili watatu, ndio atakuwa yani kama alikuwa ni mlevi ndio atakuwa mlevi zaidi, kwa sababu wamekuja walio wabaya zaidi. Lakini kilichowarudisha ni nini? Ile hali wamekuta hali tulivu, wamekuta hali inavutia. Kuna vitu yanavutia, kuna vitu vinavutia. Angalia mstari wa 40 ngapi hapo? Angalia 43. Anza na 43, 44, si 43. Anza hapo uone hapo. Anasemaje?
Mathayo 12:43. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Pepo mchafu
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Husema nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka.
Hata akija aiona tupu,
Akaja akaikuta ile nyumba iko tupu, imefagiwa na kupambwa.
imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye.
Tulia hapo, tulia hapo kwanza hapo. Imefagiwa, imepambwa. Maana yake inavutia kuliko hata mwanzo. Yaani sasa hivi inavutia zaidi zaidi ya mwanzo. Maana yake huyo mtu kuna mambo ameyaweka, kuna mapambo ameyaweka, kuna vivutio ameviweka kuliko hata vile vya mwanzo, vimewavutia zaidi. Wanasema hapana, kule tunateseka hivi, kule tunahangaika sana. Kwanza kule hamna kila mahali tunaenda tunakuta tu maji maji maji. Hapana, kule hali sio nzuri, turudini hapa. Panavutia. Hicho ndicho kinasababisha mapepo yanarudi na zaidi. Hicho ndicho kinasababisha hali ya mtu ya mwisho kuwa mbaya zaidi.
Mbaya zaidi. Huyo mtu kweli alikuwa ni mkorofi zamani, lakini alipookoka kuna kahali kalibadilika. Lakini tangu ameanza kupamba pamba vitu fulani, na mapepo yanakuja kila mara kukagua kagua, yanakuta kuna hali ya mapambo yanaendelea kuwekwa pale. Kiroho yakiangalia yanaanza kuvutiwa, yanasema kwa nini tutabike kwingine? Kwa nini tusirudi hapa? Kwa nini tusiweke makao hapa? Ndio unashangaa yule mtu anazidiwa zaidi, hali ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi. Unashangaa kwa mpaka watu wanaanza kusema mbona aliombewa akaanza kuwa na maisha mazuri, kwa nini hali imerudi kuwa hivi? Ni kwa sababu yeye mwenyewe aliweka vivutio, aliweka mapambo ya kipepo. Mapepo yale yakavutiwa, akasema hatuwezi kwenda kusumbua kwingine, tunarudi pale pale, na tukirudi mzigo utakuwa mkubwa zaidi. Unaona? Unaona, wanasema usikubali kuanzisha vita na shetani alafu kaishia njiani. Usikubali. Na kama unaanzisha vita na shetani, pigana naye mpaka dakika za mwisho, mpaka unapotoka duniani yani. Na nakwambia ushindi lazima utaupata, kwa sababu Yesu alishashinda. Na kama Yesu alishashinda na sisi ametuandikia kushinda, hatushindwi. Haleluya, hatushindwi ila tunashinda. Sema amen.
Amen.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Vivutio. Vivutio. Ndio maana elimu ya kiroho unahitaji sana kuliko hata kuombewa. Unahitaji sana kuliko hata kuombewa. Leo maombezi ni makubwa, ni mengi kuliko elimu tunazopewa. Kama Yesu alitoa elimu hii, mimi nisipoitoa inakuwa sijajiunganisha na Yesu. Kama Yesu aliona muhimu wa kutoa elimu hii, mimi kwa nini siitoe elimu kwa watu wake, ili wachague kuendelea kupamba hayo makao yaendelee kuvutia mapepo au kuanua vilago vyote, mapambo yote. Siongelei mapambo haya ya kimwili, naongelea kuna vitu ambao ibilisi vinamvutia. Yawezekana na vyenyewe hivyo vikawemo. Unaniangalia, unanisikiliza kwa njia ya radio na unaniangalia kwa njia ya YouTube TV. Sikiliza nikwambie, unapopamba maeneo ambayo mapepo yalitoka, yatakuja kukagua. Mapepo ni wawekezaji wazuri sana, na wawekezi mahali wakataka hasara, wanawekeza mahali ambapo atapata faida. Sema leo nafunguka jumla.
Leo nafunguka jumla.
Sema nafunguka jumla.
Nafunguka jumla.
Mapepo hayapendi kupata hasara, yanapenda kupata faida siku zote. Mapepo hayapendi kwenda kukaa mahali ambapo hayatapata chochote, yanapenda kukaa mahali ambapo yataendelea kupata kitu. Ndio maana unaona maisha ya watu wengi sana yanazidi kuharibika. Watu ambao wanategemewa wangekuwa msaada kwa watu wengi, leo maisha yao yamekuwa ya wastani, ya kawaida. Sema Yesu, napokea elimu hii.
Yesu, napokea elimu.
Namba ngapi hiyo? Namba tatu. Namba tatu, kinachomfanya pepo au mapepo kurudi mahali walipofukuzwa, mahali walipotoka, ni ule ukaribisho anaoukuta. Ule ukaribisho. Unajua tunapoingia kwenye nyumba yoyote, ukaribisho ule, jinsi unavyokaribishwa, jinsi unavyopokelewa. Unajua unaweza ikakushawishi kabisa kwamba acha nikachukue godoro langu nihamie hapa. Si ni kweli? Yeye unaona kabisa kwamba hii familia tangu nimeingia hapo nachinjiwa kuku. Huko kuku kote kule hamna. Ena lazima nimelazwa mahali pazuri, hamna kitanda chenyewe hakina kunguni, kimepigwa chumba kimepigwa marashi. Harufu nzuri. Ule ukaribisho tu. Nakwambia hivi, utatamani tu kurudi. Mtu mmoja anaipenda sana Tanzania. Anasema Watanzania jinsi tulivyo wakarimu, Tunawakaribisha, tunajua kukaribisha, lakini kaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tuanze kukuzoea. Utajua kwamba hujui. Ndio utajua kwamba kumbe ulikuwa hujui, wajui wa Tanzania vizuri. Naona? Ndivyo ilivyo mapepo yakiona ukaribisho mzuri, ukaribisho ule wa ukarimu uliopitiliza, yanasema hapa, kwa nini tukasumbuke kwingine? Ukaribisho huu, mazingira yaliyoandaliwa, jinsi mazingira yalivyotengenezwa. Yaani ukiona tu unafika stand unakuta jinsi mapokezi, ukaribisho ni mkubwa. Unajua unaisikia pressure uliokuja nayo ya safari, maumivu yote ya safari yanaisha. Unapiga na simu, jamani nitumieni, niongezeni nguo, aurudi wiki ijayo, nimeahirisha. Lakini kama ulikaribishwa vibaya tangu umeingia pale, yani hakuna anayekuchangamkia. Yani hata chooni hujaonyeshwa, kila mahali hujaonyeshwa. Yani tangu umeingia pale ni vurugu tu. Nakwambia hata usiku mmoja unaweza usiishi. Utajikuta tu kama vile hata kuaga utaaga. Utakuja tu kuwapigia simu, mimi nimeshafika nyumbani, shafika huku, nimesharudi, nirudi mjini kwetu. Ndivyo alivyo mapepo. Mapepo kwa nini yanarudi na kuweka ngome mahali? Ni kwa sababu ya ule ukaribisho. Watu wengi wanayafukuza mapepo yanatoka, lakini wanafanya maandalizi, wanafanya ukaribisho, wanatengeneza mazingira ya mapepo kufanyaje? Kuhakikisha kwamba huyu anatukaribisha tena kama mwanzo alivyotukaribishaga. Huyu anatuhitaji tena. Namba 4 ni ile kinachofanya mapepo yarudi mahali yalipokuwa yamefukuzwa yametoka, ni ile gharama waliowahi kuitumia huko nyuma kujenga himaya yao, kujenga makao, kujenga hiyo nyumba wanaoita nyumba yao. Wanasema tutairudia nyumba tuliyofanyaje, tuliyotoka, nyumba yetu tutarudi. Kwa hiyo ni ile gharama. Wametumia gharama kubwa, kama alikaa miaka miwili, miaka mitatu, wametumia gharama kubwa sana kumfanya yule mtu alikuwa ni mpore mpaka sasa anakuwa ni mkorofi. Wametumia gharama kubwa sana kumtoa kwenye asili ya kiungu, kumleta kwenye asili yao. Wanafikiri ni gharama ndogo kuibabua babua ile ngozi mpaka ikawa ngozi ya aina fulani hivi. Unafikiri ni gharama ndogo aliyoitumia kuibadilisha ile tabia njema aliyokuwa nayo yule mtu, tabia njema mpaka leo amekuwa na tabia ya ovyo. Gharama aliyotumia ndugu zangu sio ndogo. Kwa ile gharama inakwenda wauma. Ndio maana watafanya juu chini wahakikishe wanarudi kwa sababu zile gharama walizotumia. Leo unaona kuna watu ni wakorofi. Si kila mtu mkorofi kwamba ni mkorofi, sio asili yake. Si kila mtu mbaya anakunywa pombe, anafanya mambo mabaya kwamba ameamua kwa hivyo. Kuna mapepo ya jinsi hiyo. Sasa pa kumbadilisha yule mtu yule aliyekuwa hapendi mambo mabaya, alikuwa hapendi vitu fulani vibaya, mpaka leo anavipenda, walitumia gharama kubwa sana yale mapepo. Hicho ndicho kinawafanya warudi. Hicho ndicho kinawafanya warudi kwa gharama yote. Si ni kweli jamani? Kwani hao watu wote ambao tunaishi nao leo tunawashangaa wengine walikuwa hivyo hivyo toka mwanzo? Ha? Walikuwa hivyo. Kuna vijana, tuna wamama, tuna wababa, kuna vijana walikuwa ni watu wazuri. Hiyo ni wapi? Kila mahali. Huko huko kwenye mitaa tunaoishi huko. Huko uliko unaona niangalia. Huyo mtu ambaye leo unaweza kumshangaa mambo anayofanya hakuwa hivyo tangu mwanzo. Kuna mapepo yaliingia na akatumia gharama kubwa kuanza kumshawishi. Yanakesha naye usiku na mchana, yanamshawishi mpaka akajikuta ameamua kugeuka kuwa mtu wa hivyo. Sio gharama ndogo. Hicho ndicho kina mapepo yakitoka, yakifika mahali, yakikumbuka ile gharama aliyotumia, anasema hapana, kwenda tena kutumia gharama hii sehemu nyingine, hapana, tufanyeni juu chini tu. Ndio maana wakitoka wanachukua wengine saba wasaidie kulinda himaya yao, kulinda ngome yao, kulinda sehemu yao wasije wakafukuzwa tena. Ndio nashangaa mtu alikuwa anaenda kwenye nyumba za ibada, kwenye maombezi, hawezi kwenda tena, na anashangaa anaanza kuongea na vibaya huko huko alikokuwa anahudumiwa.
Anaanza kuongea vibaya, anaanza kuongea watumishi wa Mungu vibaya. Ni kwa sababu tayari yale mapepo yamekuja sasa kujenga himaya. Awachukie hata wale walikuwa wanamsaidia, awachukie, awaone waovyo. Kama ni kanisa, kama ni mtumishi, atamchukia. Ni kwa sababu wameamua sasa kulinda ngome yao, kulinda himaya yao. Sema asante Yesu kwa ufunuo wa ajabu. Sio unanipata hapo? Kuna kitu kinakugusa. Yes. Gharama. Gharama. Huyo mtu alikuwa akojoe kitandani, leo anakojoa kitandani, mtu mzima. Unafikiri ni gharama ndogo ameitumia? Huyo mtu aliyekuwa anapata mamilioni ya fedha, leo amembadilisha hata shilingi 100 ingizi. Sio gharama ndogo, wameanzia mbali, wametumia nguvu kubwa, wamewekeza vitu vingi pale. Ndio maana inawauma ile gharama ile. Inawauma. Yule mtu aliyekuwa anashangiliwa, alikuwa ni mheshimiwa, leo ghafla wamemdondosha chini. Unafikiri kumwangusha mtu huyo ni rahisi? Mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, mtu anayefanana na Mungu, mtu aliyepewa mamlaka na Mungu, leo wamempiga chini. Sio gharama ndogo. Wakifanikiwa kufukuzwa, wanasema hapana, ili gharama tu tumetumia mamilioni, tumetumia maaskari wetu wengi sana kumfanya mtu awe hivyo. Leo tunamwachaje kiurahisi rahisi hivi? Kuna kitu kinakugusa? Yes. Wahubirie wengine, warushie wengine linki, waone, wasikilize ujumbe huu. Sasa watu wengi leo wananungunika tu, wanalalamika, unajua maisha yangu mimi nashangaa yanazidi kuwa mabaya, yanazidi kuwa mabaya kwa sababu wameamua kuja tena kulinda himaya yao, wasipoteze tena. Sema fire. Sema fire. Yule binti, yule kaka aliyekulia kwenye familia ya geti, haruhusiwi kuingia usiku, haruhusiwi kuvaa namna fulani. Leo wamemfanya mpaka anavaa nguo ya uchi, anabaki uchi, anatembea yuko uchi. Wamembadilisha, halafu ghafla anafukuzwa, anarudi kuvaa vile. Wakikumbuka ile gharama, wanasema hapa hapana, hapa turudini, turudini na tuchukueni wengine saba wenye nguvu zaidi. Huyu mme alikuwa anawahi mapema, wanaongea vizuri na mme wake, wanapanga na mke wake, wanapanga mipango inaenda. Leo wamembadilisha, akiongea mke wake ni kama anaongea pumba. Leo wamembadilisha hivi, eti waseme tu tunamwacha kiurahisi rahisi hivi. Wanasema twendeni, twendeni, twendeni. Huyu mtu aliyekuwa anawahi ofisini mapema tu, anafuata taratibu za ofisi, anawahi mapema, leo amembadilisha, anaenda muda anaotaka, kwa amelenga afukuzwe kazi. Wanamwachaje? Hizo gharama hizo. Hizo gharama hizo. Huyo mtu aliyekuwa anaimba, anaimba mpaka moto unashuka. Huyo mtu ambaye alikuwa anatumika vizuri, anamtumikia Mungu vizuri, anafanya kazi ya Mungu vizuri, anafanya, amejitenga mbali na kila aina uovu. Leo amemwangusha, leo amempiga chini, leo anafanya mambo aliyokuwa anahubiria wengine wayaache, leo anayafanya. Alafu leo tumefukuzwa kiurahisi rahisi hivi, tunamwacha-achaje? Turudini tena, tumrudishe tena, tumwaibishe kuliko mwanzo. Sema Yesu nisaidie, nisiruhusu mapepo kurudi tena.
Yes. Nisaidie.
Sema kwa jina la Yesu.
Nisiruhusu mapepo kurudi kwa jina la Yesu.
Sema wewe pepo unayetaka kurudi tena kuendeleza kazi yako mbaya juu yangu, kwa damu ya Yesu kimbia.
Wewe pepo unayetaka kurudi tena kuendeleza kazi yako mbaya juu yangu kwa damu ya Yesu, kimbia.
Angalie, angalie huko mbele. Huyu mwanamke, huyu mwanaume aliyekuwa kila mara anaomba masaa mawili, masaa matatu, mpaka anawavutia wenzake, akianza kuwasimulia wenzake, jamani mimi naombaga masaa 4, masaa 3, wenzake wanahamasika. Leo tumemdondosha hata nusu saa hawezi omba. Tunamwacha-achaje huyu mtu? Hiyo gharama tutaitoa wapi tena kumfanya Angalia huko mbele huko. Ndio unashangaa wengi.
Hawezi kuomba tena. Sasa alikuwa anaomba kanusu saa, walipo ile zamani alikuwa anaomba dakika 15. Sasa kapanda paka afikie kiwango fulani. Wanaporudi wanamshusha hata ile Bwana Yesu. Shangaa ndio hawa wanaombaga. Kila likitokea jambo anaita mama. Hajawahi ita Yesu. Hata anguke mara 20 kwa siku, hawezi ita Yesu. Yesu! Akianguka tu mama. Sasa kumtoa kwenye tabia sio gharama ndogo. Ndugu zangu, mapepo haya ukiamua kudili nayo, usidili nayo wiki moja, mwezi mmoja. Yaani amua kuwa kama yenyewe alivyo. Mwambie jirani yako amua. Tatizo wengi tunaangalia, tunawakazia macho watumishi. Watumishi nao wanapambana kivyao. Na wana vita vyao. Namba ngapi hiyo? Namba 5. Kwenye sababu kwa nini mapepo yanarudi? Kwa nini mapepo yanarudi? Namba 5. Hawakuwa wamefanikisha lengo lao. Wanarudi, haya mapepo yanarudi kwa sababu hayakuwa yamefanikisha lengo lao. Kama walikuwa wamekuja kumuua, waliwahi wakafukuzwa, hawajamuua. Kama walikuwa wamekuja kumfanya aishi maisha mabaya kabisa, wamewahiwa, wamepigwa na bado ameinuka inuka. Na wanapewaga lengo. Ufalme wa giza unafanya kazi kama serikali. Wana lengo, wana mipango, na wanajua hili jambo nani alisimamie. Ndio maana hata yanapotoka yanarudishwa, mwambie rudini, hamjakamilisha tulichowatuma, rudini. Kwa hiyo kwa sababu hawakuwa wamekamilisha lengo lao, hawakuwa wamefanikisha, inabidi tu warudi. Wanajua huyu mtu huyu hataendelea kuwa moto, hataendelea kutufukuza, tafika mahali tu atachoka. Hebu twendeni, atachoka tu huyu, tumpeni miezi kadhaa, tumpeni miaka kadhaa, atapoa tu huyu, atapoa. Na wanadamu kweli wengi tena wakianza kunona nona, wakianza kupata vinafuu. Ndio maana watu walipokuwa hawana chochote wanaombaga sana, wanahudhuria sana ibada, lakini akipata kakazi hata laki moja unashangaa anaanza kupunguza, kupunguza. Mtego huo, anaanza kupunguza. Kumbe wanamvuta tu, wanamsogeza tu karibu, aanze kujisahau, aanze kujisahau. Kadri anavyozidi kujisahau ndio sasa wanaanza kumnyemelea taratibu taratibu taratibu. Wanatuma lile kazi yake ni kufanya tu upelelezi kwamba yukoje siku hizi. Anaweza akarara kwanza, anatoka kwa amechoka. Amechoka. Na wanafanya mitego, wanafanya mipango. Boss kila siku anamwangalia yeye, makazi hata yale ya wengine anapewa yeye, ili afike mahali awe analala fofofo. Unaona hapo? Yaani asahau kabisa mambo yote aliyokuwa anatufanyia mpaka tunajisikia kukimbia. Ndio maana mapepo kishagundua yametolewa, linda himaya yako. Linda. Sema nalinda himaya yangu. Pepo aina yote hatarudi tena.
Nalinda himaya yangu. Pepo wa aina yote hatarudi tena.
Sema pepo hutarudi tena.
Pepo hutorudi tena.
Sema hutarudi tena we pepo.
Hutarudi tena wewe pepo.
Isho. Nikupe mambo mawili matatu ya kumalizia ambayo ufanyeje, cha kufanya. Hakikisha ili mapepo sasa haya yasije kaifanya hali yako kuwa mbaya, yasije karudi na kuibadilisha hali yako ya kuwa mbaya zaidi. Kila mtu lazima aondoe mapambo. Mapambo yanayovutia hayo mapepo. Chunguza, kagua. Kuna vitu kadhaa ambavyo ni kivutio kikubwa sana kwa mapepo. Yanavutiwa haraka sana mapepo. Vitu kadhaa ambayo yanaitwa mapambo. Tumeona hapo yakirudi akakuta nyumba imefagiwa na kupambwa. Huko anachoongelea kufagia na kupamba sio kupamba tunakopamba sisi, tunakujua sisi, si kuweka maua ya namna fulani. Ni mapambo, ni ule uovu, ni vile vitu vya ajabu ajabu, ni vile vitu visivyofaa, ni vile vitu visivyompendeza Mungu. Wao wanaita mapambo hayo.
Vitu vya aina yoyote yoyote. Ndio maana tunashauri kwamba, na nakushauri hata wewe, angalia kabla hujaanza kumtafuta Mungu, ulikuwa unavaaje? Ulikuwa unanyoaje? Ulikuwa unapaka vitu gani? Weka wastani, weka kiasi. Ukiendelea kuwa vile vile, mapepo huwezi yashinda. Mapepo huwezi kuyafukuza jumla. Angalia tangu ukiwa mtoto mdogo mpaka unakuwa, ulikuwa unapenda vitu gani ambao ni vya ajabu? Angalia paka perfume zako. Angalia vitu vyote, chunguza chunguza. Unavaaje? Unapenda kukaa mazingira ya aina gani? Kama unapenda kukaa mazingira hata Mungu mwenyewe hafurahishwi, mapepo yatarudi. Yatarudi mapepo. Ondoa mapambo. Angalia kila kinachokifanya, fanya kwa ajili ya Mungu apate utukufu. Huku ndani uko angalia. Moyo wako umeupamba na nini? Chuki, hasira, kiburi, tamaa mbaya, mambo mengi tu ya ajabu ajabu. Hicho vyote hivyo ni mapambo ya shetani. Shetani lazima arudi. Kwa namna hiyo mapepo tu lazima yatarudi. Lakini ukiyaondoa hayo mapambo wanayosema, kila wanapokuja wanakuta haya mambo ya zamani hayapo. Anasema huyu jamaa ameshaamua kubadilika. Huyu mwanaume, huyu mwanamke, huyu kijana kashaamua kubadilika. Kila wakija wanakukuta uko kwenye uwepo wa Mungu, mazingira mazuri, hauna vitu vinyongo ndani ya moyo, hauna vitu vya ajabu ajabu, haujatunza vitu vya ajabu ajabu, hujajipamba pamba, hujajiwekea wekea majitu jitu mengine ya ajabu ajabu. Unavaa vizuri kustiri mwili wako. Nasema hapa kabisa, huyu kashaamua kutuacha. Ndio maana ni ngumu sana kubadilika kutoka mtu alivyokuwa zamani kuja kwenye upya mwingine. Ni ngumu sana. Watu wameshindwa tena nyakati za leo watu wameshindwa kabisa. Watu wanaweza akajikaza, akajua kupiga mapambio, kuimba na kufanya vingine vyote, lakini hivi vya zamani, vitu vingine hawezi acha. Kama ni kupumzika, utakuta amekaa mazingira tu yale yale, watu wake wale wale wa zamani wale, stori zake ni zile zile, hadithi zake ni zile zile, filamu zake ni zile zile. Yaani kila siku filamu ni zile tu za watu walio uchi. Na sio kwamba anaangalia kwa lengo kujifunza mambo ili awasaidie wengine, ila anaangalia huko anavutiwa. Mapepo yakija kukagua yakakuta mazingira hayo, hayawezi kuacha kuja. Sema Yesu, leo na wakataa jumla.
Yesu, Leo na wakataa jumla.
Sema mapepo na yakataa jumla.
Mapepo na yakataa jumla.
Hata kama ukemei vipi, lakini haya mapambo yaondoi. Watakimbia tu kidogo alafu anarudi. Wanasema dawa ya kufukuza inzi. Inzi na funza, ondoa mizoga. Toa mzoga, kautupe kule, hawatakuja. Lakini kama unawapunga tu, unafukuza wale, watakuja tena. Mimi nilifanyaga hivyo. Nilikuwa na vidonda zamani, vidonda miguuni. Nilikuwa nasumbuliwa sana. Kazi yangu nilikuwa napunga hivi, napunga hivi. Nilikuwa napambana na watoto wa bata na inzi. Napunga hivi, watu washangaa kanaenda pale kanarudi tena. Wale watoto wa bata wanakuja kudonoa inzi. Inzi naye anakuja dawa ya kufukuza hao bata nao nani hao? Nao inzi ni kukiondoa kidonda kisiwepo. Nakupa jibu. Nakupa jibu. Maana wengi tu wameshafundisha ni kukemea, anakesha usiku kucha anakemea, piga! Hey! Akitoka pale bado vile vivutio vya yale mapepo, yale mapambo hayatoi. Utakuwa Tyson wa kubeba Tyson. Unatuna. Lakini mapepo yanakuja tu. Sema huyu anatutania huyu. Usiku anatufaya, mchana anavaa vitu, anaweka mapambo yetu. Twende. Sijaongelea mapambo mawigi, usinielewe vibaya. Naongelea mapambo ya kiroho, vitu. Kama na mawigi yenyewe, kama na yenyewe yamekugusa, sio yavue tu. Lakini mimi sifundishi mawigi.
Mimi nafundisha kitu kingine kabisa. Kwa hiyo wewe unaniangalia, umeshaombewa sana, lakini pepo kila akitoka narudi tena. Kichwa pale pale bado kinauma, tumbo bado linauma. Dawa ni nakupa leo. Hii dawa ni inaitwa dawa komesha dawa. Inaitwa nini? Komesha medicine ya kiroho. Kingine cha kufanya, bomoa ngome yao. Hakikisha unaibomoa ngome. Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka ili kubomoa na kuharibu. Haribu makao yao kabisa. Wakija wakute umejenga kitu kipya cha Yesu. Umeweka boma lingine la Yesu. Yesu ndiye anakaa hapo, mfalme wa wafalme. Waje wakute kabisa ile ngome inamvutia Yesu tu, sio wao. Lakini kama hujabomoa ngome yao, hujaiangusha ngome yao, watarudi, watarudi. Vaa silaha. Namba 3, hakikisha unavaa silaha. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea pale. Ziko silaha hapo zimetajwa mpaka mstari wa 18 kusoma hapo. Biblia inasema vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya. Anataja silaha hapo, anasema silaha ya haki, anasema silaha sijui vaeni, sijui diriri ya haki, sijui nini. Ziko hapo, utasoma wewe kwa muda wako. Mwisho, hakikisha unakuwa wakfu kwa Mungu. Kuwa wakfu kwa Mungu maana yake ni nini? Unaamua kujitenga na yote, mambo yote ya ajabu ajabu, mambo yote ya dunia, vitu vyote ambavyo ni chukizo kwa Mungu, jitenge nao. Alafu njoo uwe wa Mungu kabisa. Nao wakawa wangu, Biblia inasema. Nanyi mtakuwa watu wangu, mimi nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mungu anasema. Kabla mtu hajaokoka anakuwa mali ya shetani. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi. Kwa hiyo mtu anapookoka na kuacha dhambi na kuacha mambo yote, anakuwa wakfu kwa Mungu. Anakuwa mali ya Mungu. Ametengwa mbali na kila aina uovu. Anatengwa mbali na dunia. Na Mungu anaweka makao ndani yake. Anakuwa kama Mungu alivyo. Anabeba asili ya Mungu. Ile asili iliyopotea kwenye bustani ya Edeni inarudi kwa sababu amemwamini Yesu Kristo. Amembeba Yesu. Anakuwa haonekani yeye tena, anaonekana Yesu. Ndio maana Paulo anasema si mimi ninayeishi bali Yesu Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Kwa hiyo ukiwa hivyo, maana yake mapepo yanapokuja hayakuoni wewe, yanamuona Yesu mahali pote. Hawawezi kaa. Hawezi kaa. Lakini kila wanapokuja anamuona huyu mtu bado anajitegemea. Yesu hajamruhusu amtawale. Yesu hajamkaribisha kabisa, anaishi maisha yake tu. Huyo pepo atakuwa anafukuzwa, anarudi. Ndio nashangaa mtu anaenda ibada kanisani, akirudi tu kula anaishi maisha yake, wiki moja hiyo tena kuna vitu vinarudi tena. Sema pepo yanarudi. Sema Yesu, nisaidie.
Yesu, nisaidie.
Nisaidie kuishinda vita hii.
Nisaidie kuishinda vita hii.
Unaona hapo? Vaa. Hakikisha unavaa utakatifu. Utakatifu ni kama vazi lililo jeupe. Mtu yoyote anapopiga nguo nyeupe lazima awe makini. Akikaa tu vibaya anajichafua. Akikaa, ndio maana wako makini sana watu wao wanaopenda kuvaa nguo nyeupe. Wako makini. Kidogo tu akijisahau akadondokewa na doa ta, kila mtu anajua, atakuja anamwambia, angalia hapa nguo yako ni safi lakini hapo umejichafua. Vaa vazi la utakatifu. Vaa utakatifu. Utakatifu ni kitu hatari sana kwa shetani. Kinalinda uwepo wa Mungu. Kinafanya uwepo wa Mungu uendelee kukaa na mtu. Ndio maana mapepo yanaitwa mapepo machafu. Mtu anapojichafua yanakuja na yenyewe kukaa, maana yanapenda kukaa mahali pachafu. Hayatakubali hata yule mtu yule avae vazi la utakatifu, awe mtakatifu. Yanataka aendelee kuwa mchafu ili akae kwake siku zote. Sema kwa jina Yesu, navaa vazi la utakatifu kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu. Navaa vazi la utakatifu kuanzia leo.
Kuwa mtii kwa Mungu. Hakikisha unakuwa mtii kwa Mungu.
Kuwa mtii, tii neno la Mungu. Mungu ni neno. Litii neno lake, liamini neno lake, liishi neno lake. Mtu mmoja kwenye Biblia alimwambia Yesu hivi, mwanamke mmoja alimwambia Yesu hivi, heri tumbo lililokuzaa wewe na matiti yaliyokunyonyesha. Anamwambia heri, lakini Yesu akasema, yeye akasema hivi, heri anayelisikiliza neno la Mungu na kulifanyaje? Na kulishika. Huyu yeye anasema heri tumbo lililokuzaa wewe na matiti yaliyokunyonyesha. Yesu akaona huyu ajui anachosema, hajui kinachomata katika ulimwengu wa roho. Yesu akamwambia heri yeye anayelisikiliza neno la Mungu na kulifanyaje? Na kulishika, kulitii. Wengi leo hii mapepo yanarudi. Tumeona kule Biblia inasema mapepo yanasema yakienda yanatafuta sehemu ya kila mahali yanakuta tu maji. Maji, maji kila mahali. Anasema hatutaki kukaa kwenye maji, tunataka kukaa ndani ya mtu, kwenye maji. Maji yana maana nyingi. Maji ni nini? Maji ni Roho Mtakatifu. Maji ni uwepo wa Mungu. Maji ni upako. Mapepo hayataki kukaa mahali palipo na maji. Ni neno la Mungu. Mapepo ndio maana hayataki mtu asome neno kabisa. Mtu asiyesoma neno atanyauka. Asiyesoma neno na kulitafakari na kuliishi ananyauka kama mti ambao haujapandwa kwenye mti uliokosa maji. Maji. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kuelewa ufunuo mpana sana, kuelewa ujumbe kama huo. Yatosha. Umeshakemea sana. Jicheki. Ufunuo kama huu, neno kama hili, hebu jicheki. Umeshavunja na vingine havivunjiki. Jicheki. Huyu pepo huyu anapatia wapi nguvu? Anaingilia wapi? Kivutio chake kwangu ni nini? Ukishagundua na kufanya kama ulivyoelekezwa kwenye ujumbe huu, nakwambia hiyo pepo hawezi rudi tena. Hawezi kuja kufanya makao kwako, kwa sababu hata wao wanajipenda, hawapendi vurugu. Hawapendi kabisa vurugu vurugu. Ndio maana wakipelekwa mahali ambapo kila wakati mtu ni vurugu ni vurugu, wanataka tu mtu awe mpole mpole, asiwe na vurugu, asiingize ingize mambo ya Mungu huku ndani. Wanataka hivyo. Oh my God. Na wewe nakuombea unaniangalia kwa njia ya mtandao, chukua dakika kadhaa za kutafakari ujumbe huu. Alafu ikiwezekana chukua dakika tena kadhaa za maombi. Huwezi kuona mafanikio kama pepo ameamua kukumiliki. Umemruhusu akutawale, umemruhusu akae ndani yako, huwezi kuwa na mafanikio. Utatafuta hela, lakini mwisho wa siku utaziona zinatoweka tu. Utakula chakula kabisa ya kukupa afya, lakini utashangaa tu afya inazidi kudhoofika. Utakuwa unapata watu wazuri, lakini utaishia kufarakana nao tu, kwa sababu kuna pepo umemruhusu kukaa ndani yako. Ni kweli unamfukuza, lakini pepo huyo kumfukuza sio mwisho. Je, akirudi hali atakayoikuta kwako inamruhusu kukaa au inamruhusu kuondoka tena? Ni vizuri sana, hakikisha kuwa mtu wa maombi. Umeishi maisha yako, umeishi maisha tu yako kwa muda mrefu, na umefika mahali umejisahau kabisa kwamba kana kwamba hukuumbwa, ni kama ulijiumba. Umeishi maisha ni kama utaishi milele dunia hii. Mruhusu atawale maisha yako yule ambaye utaishi naye milele na milele. Naye namuongelea Mungu aliyekuumba, Yesu Kristo aliye mwokozi wa ulimwengu. Na kuombea neema ya Kristo iwe nawe, neema ya Mungu izidi kuwa nawe. Umeusikiliza ujumbe mpaka mwisho, na kuombea neema sasa ya Mungu ikutunze, ikufanye kuwa mpya siku zote. Roho Mtakatifu akufanye kuwa moto siku zote. Ibilisi asiweze kukaa Wala hata akirudi na wenye nguvu anaowaita, akutane na Yesu Kristo mwenye nguvu kuliko wenye nguvu wote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na mkeme huyo pepo huyo aliyekutesa, amekuonea, ameyafanya maisha yako kila siku yamekuwa mabaya, na mkemea kwa jina la Yesu Kristo, na mfukuza kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru kijana, uwe huru mwanamke, usiteswe tena na mapepo. Mapepo yasikae ndani yako tena. Kila wanapokuja ukute moto umekuzingira katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kama ulikuwa unaumwa. Pokea nguvu ya kubadilisha maisha yako. Maisha yako yabadilike. Pokea maisha mazuri, pokea maisha ya ushindi, pokea baraka, pokea mafanikio, pokea kuinuliwa, pokea kibali, pokea kibali. Mikosi na balaa uishinde kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwe miongoni wanayofurahia maisha yao, uwe miongoni wanaoishi maisha ya ushindi, uwe miongoni mwa watu wanaoishi maisha ya amani. Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Na Mungu akubariki kabisa. Mungu akuinue. Mungu akuinue zaidi na zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amen.